Sasa nirudi leo katika maudhui ya leo. Katika maudhui ya leo kwanza kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuweka sawa baadhi ya maneno aliyozungumza Abu Eid. Kuna baadhi ya maneno ameyazungumza akitaka kutoa ishara fulani, bali si ishara tu, amezungumza kwa uwazi, lakini akatumia lugha fulani hivi nitaieleza hapa. Kwa hiyo hicho kitu nitakifafanua kwanza. Alafu kitu cha pili ambacho nitakielezea pia leo ni kujibu baadhi ya maswali aliyoyauliza, kwa sababu nimesema kwamba nilijilazimisha tangu mwanzo kuwa maswali yote atakayoniuliza maadamu yanafungamana na jambo hili la mwezi muandamo na ni maswali ya kielimu, mimi nitayajibu insha Allah, na lile litakalonishinda nitasema hili silijui, lakini pia na yeye akubali, kama vile alivyokubali kwamba jambo hili litakuwa hata waomba wazee waingilie kati, hata kimbia,
Katika utangulizi wa nukta hizi, kwanza niseme naikubali amri ya ndugu yangu Sheikh Kassim Mafuta, amri aliyonipa kwamba katika mazungumzo haya nisimkimbie. Sasa namkubalia kwamba insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu sitomkimbia, na pia nisiwaite wazee nikasema kwamba oh, kuna wazee wanakataa tuache mambo haya, na mimi namwahidi insha Allah natii hiyo amri yake, sitowaita wazee.
akakubali kwamba yeye ataendelea na hata waomba wazee waingilie kati. Basi akubali kunijibu maswali yangu, hilo ndio nalomuomba nami akubali. Na kama kuna maswali nimemuuliza magumu hajui, akawaulize wenye kujua, na hao pia wakishindwa aseme tu, bwana hili limenishinda, hata niandike message, ili swali lako ni gumu sana, ili bwana sitalijibu, basi na vishe, usiniulize tena katika hadhara. Basi mimi nitanyamaza kimya, sitasema hapa kwamba Abu Idi amesema kwamba nisimuulize. Mtaona tu nimekaa kimya, siulizi tena swali hilo. Nikajua kwamba hapa ndugu yangu hana majibu. Sasa kwa kumstiri, maadamu ameomba kwamba nimnyamazie, si mimi nitamnyamazia, sitamuumbua mbele za watu, kwa sababu lengo si kuumbuana, lengo ni kufikisha haki kwa watu na sisi tujue njia ya haki ya kupita. Sasa wakati mimi nikizungumzia, narudi katika ile nukta ya kwanza nimesema nitaifafanua. Wakati mimi nikizungumzia suala la ikhtilafu za matali, na wale ambao wamesema kwamba ikhtilafu za matali zinazingatiwa, nikataja kwamba hawa wenye kauli hii hoja yao ni hadithi ya Quraib, hadithi ya Quraib, yani kisa cha Quraib, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba wanapotaja hoja si Abu Idi peke yake, bali hata kwenye vitabu vya ilmu ukifungua huko utaona vichwa vya habari vikisema likulli ahli baladin ru'yatuhum au babun inna likulli ahli baladin ru'yatahum. Utaona vitu kama hivyo, maneno kama hayo utaona yanaandikwa, alafu ushahidi wanataja kisa cha Kuraibu pale. Kwa hiyo si mtu wa kwanza yeye kwamba labda amevumbua jambo jipya, la, ni jambo lipo wanawachuoni washalitumia. Lakini hii ni ilmu, na ilmu ina kawaidi zake, ilmu ina misingi yake na taratibu zake. Wanawachuoni wanapokuwa wamekhtalifiana, huyu akaleta dalili na yule akaleta dalili, na huyu akamkosoa huyu na akamkosoa huyu, sisi tunaosoma tutakana tuziangalie zile dalili zinazoletwa na tuzihoji dalili zile, ili tushikamane na kauli ambayo inaonekana kwamba hii ndiyo kauli iliyo na nguvu. Na huu ni utaratibu wa kifiki unafahamika na wanafunzi wa mwanzo mwanzo katika masala ya kifiki. Sasa kweli wanawachuoni wanaeleza kwamba katika kisa cha Kurayb ambayo kimetajwa katika Sahih Muslim, hadithi nambari 1087 kwenye Sahihi ya Imam Muslim, kwamba Kuraibu alitumwa na Ummul Fadhli kwenda Sham kwa masala fulani.
Alipofika Shamu kule mwezi ukaandama usiku wa kuamkia Ijumaa, akafunga na yeye na watu wakafunga. Huku Madina usiku wa Ijumaa hawakuuona mwezi mwandamo wa kuingia Ramadhani, wakauona Lailatu Sabt. Yule akakaa Shamu, alipomaliza alipotekeleza kile alichotumwa akarudi zake Madina. Alipofika Madina akakutana na as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas baada ya mazungumzo akamuuliza suala la mwezi mwandamo, mata raaitumul hilal, lini mliuona mwezi mwandamo? Yule Kurayb akasema raainahu lailata aljum'a, sisi tumeuona usiku wa kuamkia aljum'a. Faqal anta raaitahu? Ibn Abbas akamuuliza, je, wewe pia umeuona? Kurayb akasema naam, na mimi pia nimeuona. Waraahu nnas, na watu wengine wameuona. Waswamu, na watu wakafunga. Waswama Muawiya, na amefunga Muawiya. Faqal Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi watu wa Madina sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Fala nazalu nasumu, tutaendelea sisi kufunga hatta nukmila 30, mpaka tukamilishe siku 30, au narahu, au tuuone. Kuraibu aliposikia msimamo ule akabidi amuulize Ibn Abbas kutaka faida, awala taktafi bi ru'yati Muawiyata wa siyamih, je, wewe hutosheki kwa kuuona huo mwezi Muawiya na kwa kufunga kwake? Ibn Abbas amwambia la, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapana, mimi sitosheki, na hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Nikasema hapa pana maneno mengi yamepita, mpaka kuna baadhi ya watu katika jamaa Ansaru Sunna ambao wanatetea kwa mwezi wa kimataifa wanasema hii la hapa inaonyesha kwamba la natosheka. Si kweli, si la natosheka, la sitosheki. Alafu hii kauli ya Ibn Abbas hapa, huyu ni sahabi, anaposema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii maneno haya yanaonyesha kwamba hii ni marfu'un hukman. Watu wanasoma mustalah alhadithi, vitabu vidogo vidogo wanafahamu. Ukisoma kwenye Nuzha, kwenye Al-Ba'ith, wapi, sababu kama hivyo utaona kwenye Al-Ba'ith al-Hafif fi ikhtisar ulum al-hadith ya Abu al-Ashbal, utaona habari kama, na chini ya hapo na vitabu zaidi ya hapo utaona maneno yao kwamba kauli ya sahaba, tumeamrishwa, tumekatazwa, hilo lina hukumu ya marufuu. Sasa suala linakuja, je, ni ushahidi wa kwamba kila watu na mwezi wao kwa kuwa kuna ikhtilafu za matali? Kwanza nikaeleza, kwanza tufahamu kwamba Muawiya wakati huo ndiye alikuwa mtawala wa daula ya Kiislamu, ndiye mtawala, na pale Madina kuna gavana wake tayari amemweka. Iraqi huko Basra, Kufa, Makka, kote kuna watu wake ameweka magavana. Yeye ndiye mtawala katika daula ya Kiislamu. Kwa hiyo miji yote iko chini yake. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo amruhu nafidh fi jamii albilad, jambo lake na amri yake ndio yenye kutekelezwa, yenye kupita katika miji yote. Sasa utasema kwamba Ibn Abbas amemkiuka mtawala? Jawabu la, si hivyo. Umla yao moja, pesa yao moja. Sasa kwa watu wa nchi moja kama hivyo, kwa nini Ibn Abbas aukatae? Na sisi pia ndani ya nchi yetu kuna ikhtilafu al-matali kama hivyo, mtawala wetu mmoja, sawa. Sasa mbona kuna wengine huku wagoma hawataki kufunga au kufungua, wao wataka mwezi wao? Sasa mimi katika kulitilia nguvu jambo hili kwamba si masala ya ikhtilafu al-matali yaliyozingatiwa hapo, wala sio ikhtilafu ya nchi kwamba kuna nchi tofauti. Nikayasoma maneno ya Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala Nikataja kabisa kwa maneno haya yamo kwenye kitabu hiki Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna cha Sayyid Sabiq. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ana kitabu hiki amekiandika kwenye ukurasa wa 398. Mimi nikasoma pale mahali penye ushahidi kuonyesha ya kwamba hadithi hii au kisa hiki, hadithi hii ya Ibn Abbas, hii hadithi yenye kisa cha Kurayb, hadithi hii maana yake si hiyo. Nikasoma maneno pale mahali penye ushahidi wa hilo, na leo nitapasoma tena. Nikasoma kutoka kwenye kauli yake aliposema wala alla al-aqwa, na huenda ikawa kauli iliyo na nguvu zaidi, wala alla al-aqwa ay yuqal, na huenda kauli iliyo na nguvu zaidi ni kusemwa. Sasa mimi nikaanzia hapo wala alla al-aqwa, kwa sababu haya maneno yatangulia huko nyuma yalikuwa si yahitaji katika hili ambalo nataka kulieleza, wala maneno yanayoendelea mbele sija sikuyahitajia, kwa sababu kuna kitu mimi nakieleza nacho ni kuwa nini maana sahihi ya hadithi ya Kurayb, na si kwamba limenukuu kutoka kitabu cha Sheikh Al-Albani kwamba nataka kujua kwamba msimamo wa Albani ni nini katika ikhtilafu hizi za mwezi, ana msimamo gani? Sikunukuu kwa ajili hiyo, nimenukuu katika kuelekeza kwake nini maana ya hadithi ya Kurayb. Sasa yeye anasema hivi, la'alla, tena huenda ikawa kauli iliyo na nguvu ni kusema inna hadith ibn Abbas radhiyallahu anhuma warada fi man sama ala ru'yati baladihi, hakika hadithi ya Ibn Abbas imekuja kuhusu yule ambaye alifunga kwa kuonekana mwezi katika mji wake. Thumma balaghahu fi athnai ramadana annahum ra'aw alhilala fi baladin akhar qablahu biyawmin, kisha ikamfikia yeye habari katikati ya Ramadhani kwamba wao wameuona mwezi mwandamo katika mji mwingine kabla yao kwa siku moja. Fa fi hadhihi alhala, katika hali kama hii, yastamiru fi siyami maa ahli baladihi hatta yukmilu 30 au yarau hilalahum wa bidhalika yazulu alishkalu. Mimi nikasimamia hapo. Katika hali hii ataendelea kufunga na mji wake mpaka wakamilishe siku 30 au wauone mwezi mwandamo wao, na kwa hilo kutaondoka al-ishkal, kule kutatiza kutaondoka. Kwa maelezo hayo pia ile kule kutatiza kwa maana ya hadithi hii pia kutaondoka. Nikasema hivi, kwa hiyo maana ya hadithi hii Ibn Abbas yeye kukataa taarifa iliyoletwa na Kurayb kutoka Sham kwamba wao walitangulia kuuona mwezi siku moja kabla, yeye kusema tutaendelea kufunga kwa sababu wao washaingia katika Ramadhani na taarifa hawakuipata hapo kabla. Watu waliokuwa katika hali kama hii wanatakiwa waendelee na kule kuona kwao, hawataambiwa lazima walipe, pamoja na kwamba kauli ya baadhi ya wanaochuoni wanasema lazima walipe, kama tulivyosoma kwenye kitabu Fathul Qadiri ya Ibn Humam alivyosema Al-Hanafi. Lakini sawa sawa hawatalipa kwa sababu taarifa haikuwa ni yenye kutia faida, kama tulivyosoma jana katika maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo mimi nikawa nimenukuu maneno haya mpaka hapa, kwa maana nataka kusema kwamba hii huenda ikawa ndio maana sahihi ya hadithi hii ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na wala haiwaungi mkono wa kina Abu Eid kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Yeye alipokuja hakujibu hii kauli, kwa sababu najua hana majibu sahihi katika maelezo haya. Sasa yeye alipokuja, kwa sababu ameparamia tuseme, na mimi namuhusia kwanza asiwe na papara katika maneno. Hili jambo halitaki papara, nataka umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo akatoa maelezo, anasema ana maelezo yake ameyazungumza, nataka niyasome hapa. Anasema hivi, akafanya kitu kimoja Sheikh Kassim Mafuta na kipa jina mimi na kiita ubingwa, lakini yeye ataelewa tafsiri nzuri ya ubingwa huu.
Amesema hadithi Ibn Abbas haituungi mkono katika ikhtilafu al-matali.
Sehemu ya tatu, Sheikh Kasim akasema hadithi ya Ibn Abbas haituungi mkono katika kujengea ikhtilafu al-matali. Hadithi ya Ibn Abbas haituungi mkono katika kutujengea ikhtilafu al-matali. Hoja ya ikhtilafu al-matali, hadithi ya Ibn Abbas haituungi mkono. Akafanya kitu kimoja Sheikh Kasim Mafuta na kipajina mimi nakiita ubingwa, lakini yeye ataelewa tafsiri nzuri ya ubingwa huu. Asema hadithi ya Ibn Abbas haituungi mkono, haituungi mkono katika ikhtilafu al-matali.
Hilo ni kweli nimesema, na ndivyo ninavyosema mpaka sasa hivi. Kisha akaamua kunukuu, anaendelea Abu Eid, kisha akaamua kunukuu, akamnukuu Sheikh Albani, ambayo katika kopi yangu mimi katika Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya lil-Imam al-Albani, hii kwenye ukurasa wa 217.
Kisha akaamua kunukuu, akamnukuu Sheikh al-Albani, akamnukuu Sheikh al-Albani, ambapo kwa kopi yangu mimi hii katika Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya lil-Imam al-Albani hii kwenye ukurasa wa 217.
Sasa angalia, mimi nimesema kwenye Tamamul Minna, yeye ameacha Tamamul Minna, amerukia kwenye kitabu kingine chaitwa Al-Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya. Tamamul Minna ni kitabu kimeandikwa na Sheikh Al-Albani mwenyewe. Hiyo Al-Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya ni watu wengine wamekusanya kusanya fatwa za Sheikh Al-Albani huku na huku, na hii ni kawaida watu wafanya. Hizo Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya ziko nyingi, watu mtu achukua kwamba nataka nikusanye msimamo wa Sheikh Al-Albani katika mambo kifiqhi tu, katika tahara, swala, zaka, saumu, haji, biashara, masala ya buyu' mathalan na milango yake, masala ya nikah na milango yake, mambo ya jinayati na milango yake na tafasili zake. Anukuu, anaweka zile fatawa zilizoletwa na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala au aqwali zake alizozitoa. Lakini si yeye, yeye hajaandika kitabu cha Al-Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya lil-Imam Al-Albani. Sasa kwanza, kwa nini mimi nakuelekeza kwingine, wewe ushakimbilia kitabu kingine? Kwa nini? Atafuta nini Abu Eid? Au haelewi hivi ninavyozungumza? Labda sieleweki. Nasema hivi ni Tamamul Minna. Wewe mbona wakimbilia kwenye Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya lil-Imam al-Albani? Watafuta nini huko? Sasa anasema Sheikh Mafuta alimnukuu Sheikh al-Albani, alipomnukua akasoma, aliposoma, alipopata anachokihitaji akaishia hapo.
Sheikh Mafuta alimnukuu Sheikh al-Albani, alipomnukuu akasoma, aliposoma, alipopata anachokihitaji akaishia hapo, hakuendelea mbele.
Ni kweli nilipopata pale mahali nilikuwa napohitajia, ambapo ndio kwenye maudhui ya maneno yangu na ndio sababu ya mimi kunukuu, mimi nikaishia pale, hakuendelea mbele. Sasa mimi nitaendelea mbele, nasema ataendelea mbele, alafu tuone kile alichokibakisha ndiyo kinaunga ikhtilafu al-matali au hakiungi.
Sasa mimi nitaendelea mbele, alafu tuone kile alichokibakisha ndio kinaunga ikhtilafu al-matali au hakiungi.
Haya, tuone sasa kile alichokibakisha chaunga ikhtilafu al-matali au hakiungi. Anaendelea sasa, ndipo niliposema hapo Sheikh Mafuta akatumia ubingwa.
Sasa mimi nitaendelea mbele, alafu tuone kile alichokibakisha ndio kinaunga ikhtilafu al-matali au hakiungi. Ndio niliposema hapo Sheikh Mafuta katumia ubingwa.
Kwenye ukurasa huu wa 217 yeye Sheikh Mafuta aliposoma akaishia kwenye kinachoitwa wabidhalika yazulu al-ishkal, akaishia hapo. Sasa mimi naongeza tu haraka haraka, alafu Sheikh Mafuta yeye atajua ubingwa kauchezea sehemu gani.
Kwenye ukurasa huu wa 217 yeye Sheikh Mafuta alisoma, aliposoma akaishia kwenye kinachoitwa wabidhalika yazulu al-ishkalu, wabidhalika yazulu al-ishkalu, akaishia hapo. Sasa mimi naongeza tu haraka haraka, alafu Sheikh Mafuta yeye atajua ubingwa kaucheza sehemu gani.
Akasoma wayabqa hadithu Abi Hurairata wa ghairihi, Ala umumihi yashmulu kulla man balaghahu ru'yat alhilali, akasoma hivyo eh? Ulimi ulimtangulia kidogo. Min ayi baladin au iqlimin min ghairi tahdidi masafatin asla kama qala Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa.
Asema wayabqa hadithu Abi Hurairata wa ghairihi ala umumihi yashmulu kulla man balaghahu ru'yat alhilali min ayi baladin au iqlimin min ghairi tahdidi masafatin asla. Iqlim ni yale majimbo.
Akasoma hapo, sikumsikia akisoma wa hadha amrun mutayassirun alyawma lilghaya kama huwa ma'lumun walakin yatatallabu shay'an min ihtimami ad-duwal al-islamiyya hatta taj'alahu haqiqatan waqi'iyya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bali nikamsikia akakimbilia kusoma wa ila an tajtamia ad-duwalu ala dhalika
Wa ila an tajtamia ad-duwalu al-islamiyatu ala dhalika.
fa inni ara. Maneno yaendelea, maneno ya Sheikh Al-Albani katika Tamamul Minna. Sasa yeye akang'ang'ania hapa, fa inni ara ala sha'bi kulli dawla, hakika mimi ninaona. Sheikh Al-Albani anasema hivyo, mimi ninaona. Yeye akatafsiri akasema mimi ninaona. Nataka niangalie pale alipotafsiri yeye kwenye hati yangu ya mkono nilipokuwa nikimnukuu hapo maneno, nataka nisome kama vile alivyosema yeye, tukasema tukamtilia maneno kinywani bwana, mwenye mkali kweli kweli. Akasoma hivi tarjama yake, na ni juu ya kila taifa la kila nchi watu wafunge na nchi yake, kila taifa watu wafunge na nchi yake, wala taifa lisigawanyike lenyewe, wala yanqasimu ala nafsihi, wala taifa lisigawanyike lenyewe. Fayasumu ba'dhum ma'aha wa ba'dhum ma'a ghairiha.
Fa inni ara, anasema Sheikh Al-Albani asema hakika mimi naona ala sha'bi kulli daulatin an yasuma ma'a daulatihi, ni juu ya taifa la kila nchi watu wafunge na nchi yake. Kila taifa watu wafunge na nchi yake. Wala yankasimu ala nafsihi, wala taifa lisigawike lenyewe. Fayasuma ba'dhuhum ma'aha, baadhi yao wakafunga pamoja nalo, wa baadhuhum ma ghairiha, na baadhi yao wakafunga na wengine.
Kisha akasema kumbe Sheikh Al-Albani anawataka katika taifa moja wasikhtalifiane, watu wafuate ufungaji wa lile kundi linaloelekeza katika nchi ile. Ndio maana hutakiwi kufunga peke yako na kikundi chako peke yako, mwatakiwa muangalie kundi kubwa la pale mjini waswali lini. Ndio Uislamu unavyosema.
Kwa hapa kinachoelezwa ni kwamba kumbe Sheikh Al-Albani anawataka watu katika taifa moja wasihitalifiane, watu wafuate ufungaji wa lile kundi linaloelekeza katika nchi ile. Watu wafuate ufungaji wa kundi linaloelekeza katika nchi ile. Yani hutakiwi kufunga peke yako peke yako wala kikundi chako peke yako. Ndio maana ukirudi nyuma hapa kuna kinukta kidogo anakisema hapa kwamba wathalithu yasumu ma'an nasi wa yuftiru ma'an nasi. Kauli ya tatu, mtu atafunga pamoja na watu wote wa pale mjini na atafungua pamoja na watu wote wa pale mjini. Wa hadha adhharu al-aqwal, hii ndio kauli iliyo wazi zaidi. Kwa nini? Liqauli nabii, kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wasallama, saumukum, kufunga kwenu, yauma tasumun, ni siku ile ambayo mnafunga nyie wengi wote pamoja. Wafitrukum, na kufungua kwenu, yauma tuftirun, ni ile siku ambayo mnafungua wote kwa pamoja. Wa adhahakum, na kuchinja kwenu, yauma tudhahun, ni ile siku ambayo mnachinja kwa pamoja. Rawahu Tirmidhi. Kwa ajili hiyo basi yatakiwa basi juu ya hadithi hii, innama maana hadha saumi walfitri ma'al jamaati wa idhami nasi, ni pamoja na jamaa wa mji mzima na ukubwa wa kundi kubwa la watu. Hamtakiwi nyie kujitenga peke yenu, watu 20, 30, 1000, 5000 mkaswali peke yenu. Hapana. Albani asema mtakiwa mkikaa mfunge pamoja. Na ndio maana hapa nyuma pia anamalizia tena kusema haitakikani watu Kufunga peke yao peke yao na kuachana peke yao peke yao. Yatakiwa watu waangalie pale mjini, lile kundi kubwa la pale mjini lina swali lini, ndio kundi lenu hilo. Uislamu unataka hivyo.
Yeye ameweka taaliki hiyo. Mimi nilitarajia sasa aniambie hivi, yale maneno uliyoyaficha kwamba ndiyo tafsiri unaoita tafsiri ya hadithi ya Kurayb, ukasoma baadhi ya maneno ya Sheikh Al-Albani kwamba maana yake itakuwa maana ya hadithi au maana Ibn Abbas alipokuwa amekataa kuifanyia kazi taarifa aliyokuja nayo Kurayb ni kwa sababu walitakiwa wao waendelee kufunga kwa sababu mwezi ulichelewa kuonekana kwao na hawakufikiwa na taarifa. Kwa hiyo watu wa aina kama hii taarifa itakapofikia kwao kuchelewa, wakachelewa kufunga, na wengine wakawa wametangulia kwa siku moja. Hawa waliochelewa kufunga watafuata muandamo wao na watakamilisha hesabu yao, na wala hawataifuata hesabu ya nchi nyingine. Sasa hayo maelezo ninayotaja yapingwa na haya. Nitarajia atasoma mahali ambapo sasa kutavunja kile ambacho mimi nimekisema. Lakini Abu Idi aliyoyasoma mengine, Sheikh Al-Albani sasa aonyesha msimamo wake na rai yake. Sasa hapa Sheikh Al-Albani kaleta misimamo miwili, yeye kataja mmoja, kafanya ubingwa na yeye. Kwanza kaenda kanukuu kwenye kitabu ambacho sicho nilichomuelekeza. Pili akaja na maneno mengine, mengine akayaacha. Lakini lau angekwenda kwenye kitabu kile kile na akayasoma yale maneno, utaona rai ya Sheikh Al-Albani anasema hivi, wayabqa hadithu Abi Hurairata wa ghairihi. Tukisema kwamba Abu Huraira na mwingine, na itabakia hadithi ya Abu Huraira na mwingine asiyekuwa Abu Huraira. Lakini pia za kusema wayabqa hadithu Abu Hurairata wa ghairuhu, na itabakia hadithi ya Abu Huraira na hadithi nyingine, ala umumihi, itabakia katika umumi yake vile vile, kuenea kwake. Unaweza kusema yashmulu au shamila yashmalu, yote yafariki. Wa yashmulu kulla man balaghahu ru'yatul hilali, yeye akasema ru'yatul hilali, na utamwenea huo mwezi muandamo kila ambaye kumemfikia yeye kuonekana mwezi muandamo, min ayi baladin, katika mji wowote ule, au iklimin, au katika mji wowote ule, min ghairi tahdidi masafatin asla, pasi na kuhadidi na kuweka mpaka wa masafa kabisa, kama qala Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika al-Fatawa ile ilikuja nayo jana, juzuu ya 25 ukurasa wa 157. Sheikh Al-Albani asema hivi, wa hadha amrun mutayassirun al-yawm, na jambo hili la kufikisha taarifa kuingia katika kila miji kwa kuonekana mwezi katika mji fulani ni jambo limekuwa jepesi hivi leo, lilghaya, kwa ukomo wa mwisho kabisa, kama huwa maalumun, kama lilivyokuwa lenye kufahamika. Suala la kufika taarifa si kama zamani. Sasa hivi mara moja taarifa imefika, aqalla min daqiqa, chini ya dakika habari zimesambaa dunia nzima. Ndivyo ilivyo. Sasa sema jambo limekuwa jepesi, walakinahu yatatallabu shay'an min ihtimami ad-duwal al-islamiyya, lakini kunatakiwa kitu nacho ni kutilia umuhimu nchi za Kiislamu, kwamba zile duali zipatilize sasa, watu wapeane taarifa, serikali hii na serikali hii, au kama kuna jopo hili limeundwa na serikali na nchi ile kuna hili, huku kuna kadhi, yule kuna kadhi, kuna kadhi au mufti, wale wawasiliane. Jambo la mawasiliano ni jepesi, ili watengeneze suala la kuona mwezi wa pamoja. Hajazungumzia ikhtilafu al-matali hapa, kwamba nchi ndio zifanye tansiq, zipangilie, dual zipangilie, nchi za Kiislamu zipangilie jambo hilo, hatta taj'alahu haqiqatan waqi'iyatan insha Allah tabaraka wa taala, ili mpaka walifanya jambo hili kuwa ni hakika ya kiwaqi katika uhalisia wake insha Allah taala. Wa ila an tajtamia ad-duwal al-islamiyyah ala dhalik, na ili pia zikusanyike na kwenye kukusanyika nchi za Kiislamu juu ya hilo. Sasa hapa Sheikh Al-Albani azungumzia kwamba kuna ikhtilafu, hadithi ya Kurayb yasema kuna ikhtilafu al-matali. Yeye atoa ushauri wa kwamba nchi zipatilize mwezi na watu wawasiliane ili Idi iwe moja, Ramadhani iwe moja.
Somo watu wafungue kwa pamoja, wafungue kwa pamoja. Serikali, nchi za Kiislamu na wale waliopewa mamlaka na Waislamu wa kusimamia jambo hili. Huu ni ushauri ameutoa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Hajapinga. Mimi sikuona sababu ya kuanukuu maneno haya kwa sababu sio mahali pa hoja yangu. Wewe hukuyaeleza haya, uliyaficha pia, ukatumia ubingwa hapo, ukakimbilia mahali unapopataka ambapo mimi nilikuwa sio katika mahali pangu. Sija kuja katika kueleza fatawa za wanawachuoni juu ya jambo fulani. Sheikh Al-Albani akasema yeye anaona kwa kila watu walio katika taifa wafunge pamoja na nchi yao. Hiyo ni rai yeye ameitoa, watu wasigawike. Na ndiyo maana sisi tunataka watu wakae wazungumze jambo hili. Ushauri huu umetolewa na Profesa Juma Mikidadi jana, nimesoma hapa hiki kitabu Mwezi Upi Sahihi wa Kitaifa wa Kimataifa, kilichoandikwa na Sheikh Profesa Juma Mikidadi, kimepelekwa kwenye jopo la maulamaa na wanawazuoni au imepelekwa kwenye kamati imeitwaje, jopo la mashekhe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, ambao mwenyekiti wake ni Said Hussein Hashim wa Tanga. Mashekhe waliokuwemo katika jopo hili ni Sheikh Abubakar Zubeiri kutoka Dar es Salaam kwa wakati mwaka 2011, Sheikh Ahmed Zubeiri kutoka Dodoma, Sheikh Hamid Jongo Manyema pale kutoka Dar es Salaam, Sheikh Hassan Idi Kiburwa kutoka Kigoma, Sheikh Ishaka Isa Batula kutoka Kagera, Sheikh Nuruddin Mangochi kutoka Mtwara na wengineo ambao tuliwataja hapo, kuna Sheikh Shaban Juma kutoka Arusha, Sheikh Shaban Rashid kutoka Kilimanjaro, Sheikh Shaban Salim kutoka Tabora. Alafu kuna sekretariat ya jopo hili la mashekhe, Sheikh Muhammad Mtulia mwenyekiti, Sheikh Hamis Mataka katibu mkuu, Alhaji Idi Muhammad Simba mshauri, Alhaji Salim Muhammad Saidi mhazini, Alhaji Salim Muhsin Al-Amri naibu mhazini, Sheikh Muhammad Idi mratibu. Kumbe nawe pia umo. Sasa imetolewa wazo hapa ambalo sisi pia tulisema kwamba washekhe watu wakae, ama kuhusu swala ukurasa 45, ama kuhusu swala letu la kuandama kwa mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Shawwali ambalo ndilo limetufikisha hapa, ingekuwa vyema kupatikana muwafaka kati ya vikundi vyote vilivyohtalifiana katika suala hili, kwani maadamu suala lenyewe linaingia katika masala khilafia ambapo wanawazuoni hawakukubaliana kwa kauli moja, basi kila kikundi kiko katika haki. Hivyo basi hakuna uharamu wa vikundi hivyo kukaa pamoja na kukubaliana kuanza kufunga Ramadhani kwa kuona mwezi hapo walipo kwa hesabu ya siku 29 au 30 ya Shaaban, au kuanza kufunga kwa kuonekana mwezi popote pale duniani. Wakubaliani moja katika haya, na ndio maana tukasema hivyo sisi. Wazo lolote likichukuliwa katika hayo mawili, profesa anaendelea, wazo lolote likichukuliwa katika hayo mawili hakuna mshindi wala mwenye kushindwa, na kwa kufanya hivyo Waislamu watakuwa wameifuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa kunukuu. Kwa ndio maana nataka watu wakae, ili nchi za Kiislamu ikiwezekana basi hata hizi nchi za ukanda wetu tu, yani wale waliokwenda shule wajua kuna nchi ziko katika ukanda mmoja kiwakati, masala ya kuzama jua na kuchomoza hawapishani sana. Sisi tuko katika mstari labda pengine kutoka 38 mpaka 45 mashariki mwa Greenwich, pengine tukapishana na Makka muda mfupi tu, pengine tuko katika nyuzi moja tumepishana na nyuzi moja, nyuzi moja ni dakika 4, jua linakata kwa dakika 4, na mstari mpaka mstari pana nyuzi 15, mstari mmoja mpaka mstari mwingine ni nyuzi 15. Kwa hiyo jua likiwa linakata mstari, yani nyuzi moja kwa dakika 4, ina maana mpaka mstari mpaka mstari ni saa moja. Kwa hiyo nchi ambazo zinatofautiana masaa mawili matatu, nyuma na huku mbele, yani magharibi mashariki mwa Greenwich na magharibi yake. Sisi tuchukue hawa watu mashariki ya Greenwich hawa, labda tuingize nchi kama Sudani, Misri, Yemen, tuache Saudia wa Mawahabi, Yemen, Syria, Bahrain, tuzichukue nchi hizi, alafu hawa mashekhe wawe wanawasiliana, jamani, vipi habari ya mwezi huko? Mwezi umeandama. Jamani Waislamu, mwezi umeandama Bahrain. Mwezi umeandama Yemen. Tuziache zile nchi zinazotumia hesabu za kifalak, Kuna nchi zinatumia hisabu za kifalaki, miongoni mwa hao ni Libya, na watakiwa uzijue, sio kama kila taarifa ikija mwezi umeonekana Libya. Wale wanafunga kwa kufuata hisabu za falaki na wana zinazingatiwa miaka yote. Usije kaingia tu kichwa kichwa. Kuna watu hawafanyi ihtimam na masala ya mwezi muandamo, hawafanyi ihtimamu, au wengine ihtimamu yao ni ihtimamu ya kimakosa. Sasa tahadhari, usije ukaingia katika jambo hili. Kwa hiyo wafanye tansiq, wakae kwanza mashekhe wa humu na vikundi vyao walivyohtalifiana, wajadiliane. Ulimwengu umefunguka, taarifa zafika haraka. Basi mashekhe wakae wajadiliane, bwana, sasa sisi tumeshaamua katika kufuta mzozo huu, basi tutabaki na mwezi wa kwetu mpaka uonekane Tanzania. Tusitafute tena Kenya, siji Uganda, si kwetu Tanzania, kwa sababu tutakuwa tunafuata mipaka sasa kisiasa. Kama ikhtilafu al-matali, basi pia tukubali kwamba watu wa Tabora wasihusike na mwezi wa Tanga, wala mwezi wa Dar es Salaam, wala mwezi wa Bagamoyo wasihusike, wala watu wa Kigoma, kwa sababu kuna ikhtilafu al-matali. Hili hajalijibu na wala hataweza kulijibu. Au tuamue kwamba basi mwezi utakapoandama mahali popote sisi tuchukue taarifa, maadamu tumethibitisha kwamba mwezi umeonekana, tusichukue taarifa hizo tuwafikishie watu wetu. Basi atakayefikiwa na taarifa atafunga au atafungua. Alafu tumuone mtu sasa baada ya hayo maafikiano yote hayo atafute upenyo mwingine wa kuswali peke yake, atakuwa sasa huyo atafuta fitna. Sasa Sheikh Abu Idi yeye anachosema kwamba wewe watakiwa pale ulipo wewe uangalie lile kundi kubwa, atakuambia watu wake wa humu kwamba swali na sisi sasa. Maana kwa wanaoswali sasa huwezi kulinganisha wanaoswali katika misikiti miwili mitatu na lile kundi linakusanyika katika uwanja wetu. Jamaa mwambiwa na Abu Idi waangalieni wengi. Na kuna baadhi ya maeneo kweli ukifika wengi utakuta ni wale wanaoona kwamba ni mwezi mahali popote. Sehemu nyingine wale wanaoona kwamba ni mwezi wa humu humu ni wengi. Lakini sasa jambo linapokwenda sasa nguvu zinaweana baadhi ya maeneo na baadhi mingine sehemu nyingine mwashindo Abu Idi. Na kila uchao jambo labadilika. Na kwa maelezo nakupa tu haraka haraka, asilimia kubwa ya wanaosikiliza haya maneno wengi katika wao wakwambia, mimi bwana katika swala la Arafa simsikilize Abu Idi. Arafa naona hivi hivi live, alafu niambie kesho mimi sikubali. Yani wewe ujitahidi kufafanua kupita maelezo, lakini watu hawakuelewi. Sema utakachokisema wajua hivi na hivi, lakini mtu hawezi kukuelewa. Leo Arafa Maka, alafu mimi unaambia kesho, kwani kuna Arafa ya Jangwani hapa? Msubiri kesho. Mimi leo. Watu wako namna hiyo sasa. Yaani sio wale watu waliokuwa wamelala kabisa hamna taarifa yoyote. Sio sasa. Ili ueleze wakuelewe, wanataka sijui uzungumzie ule ukweli ndio watakuelewa, lakini ukizungumza vinginevyo huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo mimi hapa nilichokifanya, kama yeye aona kwamba ni ubingwa au atakuleta tafsiri kwamba vile kama nimetaka kupotosha, nimefanya khiana, si kweli. Sasa yeye aniambie tukatafuta nini kwenye ikhtiyarati, kuna mimi nimemwambia kwenye Tamamul Minna. Na mimi mahali nilipokuwa napozungumzia ni suala la ufafanuzi wa hadithi ya Ibn Abbas kwamba maana yake ni hii, na sikutaka kwenye jambo jingine. Na wewe maelezo uliyosoma, maelezo ya Sheikh Al-Albani uliyomalizia kusoma hayazungumzii masala ya ikhtilafu al-matali, hakuna kabisa. Sasa hapo utasababisha mimi nikuulize swali, haya nionyeshe katika maelezo ya Sheikh Al-Albani kwamba ikhtilafu al-matali inazingatiwa, haya onyeshe. Huwezi kuleta maneno, bali Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala hilo ni suala ambalo yeye pia amelipinga.